Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Nipashe jioni ya leo. Jina langu ni Blessed Favor na hii ni taarifa kamili ya habari. Dada mmoja alitandikwa na shinda na akaamua kutafuta kazi yoyote, na alipotafuta kazi yoyote bora uhai, akapata kazi ya nyumba ile tunaita kwa kimombo house manager. Na alipopata kwa bwenyenye mmoja, alipatana na mwenyewe akamwelezea masharti ya ile nyumba. Kama mnavyojua, kila boma inakuanga na masharti yake, na ile masharti mmoja yazo ilikuwa akaonyeshwa chumba kimoja ambacho aliambiwa asiwahi kukifungua, na akipika chakula hawanapeleka nje ya kile chumba, na asiwahi tazama ni nini wakinakula kile chakula. Samahani. Na akafuata maagizo kwa muda wa wiki 3. Karibu mwezi uishe alipwe mshahara, kimbelembele ikamshika, ile tunaita kwa kimombo curiosity. Curiosity killed the cat. Na akasema wacha nitazame leo ni nini huwa kinakula chakula. Wakati alipokuwa akifua nguo akakumbuka wakati wa kupeleka chakula umewadia, muda umewadia wa kupeleka chakula, muda haupiti. Lazima mtu aangalie masaa, masharti yafuatwe. Na akasema leo nitatazama, na akakaa mbali, akafungua mlango ambayo ni gate, akafungua ikae ikiwa chonjo, ndiposa kikiumana mguu niponye. Na akatazama akiwa mbali kidogo, na akaona mapenzi wawili wanatazamana, walikuwa warembo zaidi, na akashindwa, warembo ndio niliambiwa nisitazame, wana shida gani? Alipokuwa anajiuliza, alipokuwa akiwaza na kuwazua, wale wapenzi walimtazama macho kwa macho. Wakati waliangaliana na wale wapenzi, waligeuka na kuwa si wapenzi tena, wakakuwa beast ambaye ilikuwa so hungry, na ikatoa ulimi na karibu hiyo ulimi imfikie. Akastuka zaidi na kuanza mbio, mguu bandika mguu bandua, akakimbia na maji zake vile alivyokuwa akifua nguo bila viatu. Na alipokuwa akikimbia akakutana na mama, akamuuliza, mbona unakimbia hii mbio yote? Akasimama akamwambia, akaanza kumwagizia, akaanza kumhadithia shamani ile hadithi ya vile alivyoona. Na yule mama aligeuka na akawa mama mwenye ile boma. Na alipokuwa mama mwenye ile boma, yule dada alistuka zaidi na akasema, dunia pasuka niingie. Na alipokuwa akianza kurudi nyuma, anakutana na yule mama, akitaka kwenda upande, anakutana na yule beast, akashindwa kunaenda vipi. Na mama akamwambia, nyamaza, tulia nikueleze, usiwahi ambia mtu yale maneno umepata mahali pale, na ukisema mimi mwenyewe nitakumaliza. Na yule dada akamwambia ni sawa, na akaachana yule dada akaenda zake. Na wakati alienenda, sababu ya uoga na kushtuka, akaenenda akasema yale maneno, walala, yule mwanadada akapagawa. Ololo yeye, mtoto wenyewe amejipata mashakani. Oh, hole hole hole, hizi mboma zina mambo, mtu akipewa maagizo yafuate. Ni mimi wako Blessed Favor. Hasara hasara, hata mshahara hakuupata sababu ya kimbelembele.